Fema Club na Fema Radio Show.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, karibu sana katika kipindi ambacho kinakuletea masuala ya vijana nchini Tanzania. Nikukumbushe kabla sijakwambia leo tunazungumza nini ndani ya Fema Radio Show. Hili ni gurudumu linaloletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ANSAF pamoja na ACT. Na ndani ya studio basi uko nami Rebecca Gyumi kama ilivyo kawaida, na kwa takriban basi wiki 8 tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala ya vijana kujiunga kwenye vikundi kama wanataka kufanya kilimo kama biashara. Na nikakwambia basi tutakuwa na kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kujibu maswali yako mbalimbali ambayo umetutumia kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Na leo basi kipindi hiki chote nimekileta kwa ajili hiyo, kujibu maswali ambayo wewe msikilizaji umeuliza ndani ya Fema Radio Show. Na katika burudani ya mziki basi tunakutana na Peter Msechu akishirikiana na Amini wanakuambia Nyota Ing'ae. Karibu sana ndani ya Fema Radio Show.
Sikiliza rafiki, navumilia vingi vitimbwi, moyoni bado anaishi, ila amejaa usaliti. Aliondoka kaniacha peke yangu, huko nyuma nikalia na Mungu wangu. Haikufika hata mwezi, alipokosa furaha karudi, ameshachora na tatu jina la mpenzi wake mdanganyi, lakini bado nilimpa moyo wangu, nikiamini kuwa yeye ni fungu langu nilopangiwa.
Yes, karibu tena. Kama umejiunga nasi unasikiliza Fema Radio Show, na leo basi ndani ya Fema Radio Show tutakuwa na wakati mzuri kabisa wa kujibu maswali tofauti tofauti ambayo wasikilizaji wameuliza kuhusiana na msimu wetu huu wa vikundi vya wakulima, vijana na vikundi vya wakulima. Niko na mtaalam ambaye atatusaidia kujibu maswali yetu, naye si mwingine bali ni Audax Rukonge. Sio mgeni huyu ndani ya Fema Radio Show, naye ni mkurugenzi wa Jukwaa Huru la Wadau wa Sekta ya Kilimo Tanzania, au pia unaweza kusema ANSAF. Ni mmoja wa washirika na wadau wakuu kabisa wa Fema Radio Show. Na bila kuchukua muda mrefu, basi naomba niende moja kwa moja kwenye swali letu la kwanza ambalo limeulizwa na kijana mwenzetu Oswald Charles akitokea Mpanda, Katavi. Yeye alikuwa anauliza kwa nini vikundi vingi vya ujasiriamali havidumu? Tumsikilize Audax akijibu swali la kwanza. Yes, hayo ilikuwa ni majibu ya mtaalamu wetu. Tuna maswali mengi sana na naomba nisichukue muda mrefu. Tuende kwenye swali la pili. Huyu anauliza, je, vikundi vinawakomboaje vijana kimaisha? Ni Milanshton Kau kutoka Shelui, Singida. Odax, karibu utujibie swali letu la pili. Sawa, na swali letu la tatu basi linauliza, sambamba na yote niliyotanguliza, kikundi kianze na wanachama wangapi? Swali zuri, lakini bahati mbaya kijana mwenzetu ya kutuandikia jina lake, lakini mtaalamu yuko hapa kwa ajili ya kujibu swali hili. Kikundi kianze na wanachama wangapi?
Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, bado uko na kipindi chako kizuri kabisa na mtaalam bado yupo, ataendelea kujibu maswali tofauti tofauti ambayo tunayo leo ndani ya Fema Radio Show. Kila wiki nakwambia Fema Radio Show ni elimu pamoja na burudani. Na time hapa basi twende tukaburudike, na mleta kwako Diamond anakuambia mdogo mdogo. Burudika ukielimika ndani ya Fema Radio Show.
Ah, nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo my namba wani. Natamani nikupe la sina, nimejaliwa upendo heshima, maneno ya matamu sikuibe mama, sunajua binadamu wabaya sana, wana wivu wao ao, wachonganishi hao wana wivu wao wachonganishi hao usijeniacha kunyonge na chechemea au tamu finyango na tonge kanielemea usijeniacha kunyonge na chechemea au tamu finyango na tonge ukala kwako asije kitorundu Tena kuna mtu kaibiwa. Asante Thomas. Usijali mama, we wacha waonge usiku na mchana mpaka wanyonge, natakupenda sana, mahaba ni nyonge, sijali lawama, acha wanizonge. Oh, kachiri kachiri kachiri, we ngao yangu, mwenzako tamani, ilinde roho yangu, wasije wafurani wakaiba tamu yangu.
Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, bado kuna Fema Radio Show. Kama unajiunga nasi leo ndani ya Fema Radio Show, tuna wakati mzuri kabisa wa kujibu maswali mbalimbali ambayo wewe msikilizaji umetutumia kuhusiana na mada yetu kuu ya msimu huu ambao tunaangalia vikundi vya wakulima na umuhimu wa vijana kujiunga kwenye vikundi. Tuko na mtaalamu wetu Audax Rukonge anatusaidia kujibu maswali yetu. Na kwa kuendelea basi, kuna swali lingine hapa anauliza, naweza kuanzisha kikundi cha maendeleo na tukapata mkopo kutoka taasisi za kifedha, mfano benki au SACCOS, pasipokuwa na mali isiyohamishika kama vile kiwanja? Mimi Emmanuel Mtatiro Rutabo kutoka Muleba, Kagera. Na Audax anajibu swali lake kama ifuatavyo. Asante sana Audax kwa majibu mazuri kabisa kwa swali hilo. Tunaendelea na maswali na tuna swali lingine hapa kutoka kwa Shamba Goroto akitokea Pangani, Tanga. Yeye anauliza, je, ni sababu zipi zinachangia kijana kutopata mkopo kwenye vikundi vya maendeleo kama vile SACCOS na vinginevyo? Tusikie majibu ya swali hili.
Yes, na hayo ndio yalikuwa maswali ambayo tumeyachagua kati ya maswali mengi kabisa kutoka kwenu wasikilizaji, lakini mimi pia naomba niongeze swali moja la mwisho kutokana na uzoefu wetu na mambo ambayo tunakutana nayo tukizunguka sehemu tofauti tofauti za nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa na kasumba kubwa sana kwamba vijana wengi unapoelezea kuhusiana na masuala ya kujiunga au kuanzisha vikundi, lazima waelezee swala la kutaka pesa au lazima walipe ili wakutane kwenye vikundi. Nilitaka kufahamu na nafikiri Odax, kwa sababu tunaye hapa, atupe ufafanuzi kidogo, Mr. Odax. Hii imekaaje kwamba vijana hawawezi kujiunga kwenye vikundi au kuanzisha vikundi mpaka wapatiwe pesa? Naomba ufafanuzi kidogo.
Fema Club na Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Sema na Fema.
Ni muda wa kusema na Fema ndani ya Fema Radio Show, sehemu ambayo msikilizaji unapata nafasi ya kusikia meseji yako ikisomwa, lakini vile vile unapata nafasi ya kumsikiliza au kumsikia mshindi wa wiki kutokana na swali letu la wiki. Pia unasikia swali la wiki na kujipatia nafasi basi ya kuweza kuwa mshindi kwa wiki ijayo kama ukilijibu vizuri. Naomba nianze na message tulizopata kutoka kwa wasikilizaji wetu. Huyu wa kwanza anasema mambo yanayofanya kikundi cha wakulima kidumu ni kwanza, kuzingatia kanuni mlizojiwekea wenyewe; pili, kushirikisha jinsia zote kwenye kikundi ili kuwa na msawaziko wa mawazo; tatu, kuwashirikisha maafisa ugani kwa ajili ya ushauri wa kitaalam; na nne, kujituma na kuheshimiana kwenye kikundi chenu pia kutakifanya kikundi kidumu. Naitwa Wema A Mwakibibi wa Lubanda, Tukuyu, Mbeya. Asante sana Wema kwa meseji nzuri kabisa. Meseji nyingine hapa inasema kupata pembejeo za kilimo kama vile mbegu, mbolea na kupata mkopo wa kuanza kilimo. Naitwa Enoch John Matela kutoka Moshi Sanya Juu. Na message nyingine hapa kutoka kwa Fatuma Hassan wa Muheza, Tanga. Yeye anasema Kwanza, ili kikundi kidumu ni ushirikiano katika kikundi, umoja na msikilizano. Hapo ndo kitadumu. Ya, message nzuri kabisa, lakini muda huu hapa ni wakati wa kwenda kumfahamu mshindi wa swali la wiki iliyopita. Message nyingine hapa inasema anaitwa Robert Kanoni from Sumbawanga, inatakiwa wakulima wote wawe na ushirikiano na umoja. Message nzuri kabisa. Na kwa message basi nisome message ya mwisho kabisa hapa. Huyu hapa anasema mambo yanayofanya kikundi kidumu ni kufanya kazi kwa umoja, maelewano kama timu na kuchukuliana. Mimi George Mwavi wa Tabora. Na mshindi wetu basi si mwingine bali ni Janet Chomba wa Fema Club New Era Tabora. Janet Chomba, hongera sana. Na Janet alijibu swali letu kwa kusema, kwa upande wangu nadhani kikundi kinaweza kuimarishwa kutokana na utayari au mwamko wa wanakikundi, kwani wote wanatakiwa kuwa kwenye malengo sahihi waliojiwekea, kuwa na mwongozo au katiba inayotekelezeka kwa kufuata misingi yote ya kikundi, ushirikiano wa wanakikundi, kwani itawasaidia kila mmoja kushiriki katika shughuli za kikundi, bila kusahau nidhamu ya fedha nayo inahitajika katika uimarishwaji na uendelezaji wa kikundi. Na huyo basi ndio akawa mshindi kwa wiki hii, na tutawasiliana na wewe Janet ili tufahamu basi ni jinsi gani tunaweza tukakutumia zawadi yako. Na wewe msikilizaji unaweza ukabahatika kuwa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana. Unasikiliza swali letu la wiki na kulijibu kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, nini mtazamo wako kwa vijana ambao wanatanguliza pesa wanaposhawishiwa wajiunge kwenye vikundi? Nini mtazamo wako kwa vijana ambao wanatanguliza pesa wanaposhawishiwa wajiunge kwenye vikundi? Na kujibu basi andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, tumekuwa na dakika nzuri kabisa za kuzungumza na kusikia majibu kutoka kwa mtaalamu wetu kuhusiana na maswali mbalimbali yanayohusiana na vikundi vya vijana vya kilimo. Lakini kwa kumalizia, ningependa Odax utupe ushauri wako. Nini mtazamo wako kuhusiana na masuala mazima ya vijana kuwa kwenye vikundi au vijana kujiunga na vikundi vya wakulima?
Msikilizaji wa Fema Radio Show, hayo ndio nilikuletea leo ndani ya mdundo huu. Kama kawaida, ulikuwa nami Rebecca Gyumi, lakini mgurudumu hili basi linawezeshwa kwa uzuri kabisa na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, Ansaf pamoja na ACT. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.